Huyu ndo mchungaji ambaye nilikwambia kwamba anatoa huduma na kuombea, ndio huyu hapo. Kwa hiyo matatizo yako nishamuelezea. Kama mimi unavyonijua, mzee wa kanisa, huyu ndio mchungaji wangu. Kwa hiyo nimemleta ili akuombee. Mchungaji, unaweza ukamwombea mama kufuatana na matatizo ambayo nimekueleza.
Ndio. Sasa mpendwa, mimi nilipewa taarifa na mzee wa kanisa akaniambia kwamba pale nyumbani alikuja akakuona mkaongea, lakini akasema kuna shida yake unasumbuliwa na miujiza miujiza, macho mzuri mara wachawi.
Ndiyo.
Lakini nikasema haina shida, tutaambatana wote, tufanyeje? Tuende tumfanyie maombi.
Sawa.
Nadhani utakuwa tayari kwa sawa.
Mimi niko tayari.
Kwa hiyo utapiga magoti, tutaombea. Si mume wako hayuko, haya tutamwombea pia, usimsahau kumwombea.
Haya.
Sawa.
Ngoja nikae nyuma ili akianguka asipige uchogo chini.
Sawa. Haya, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Mungu uishie mahali pa juu sana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wako na neema yako kubwa. Asante kwa ajili ya ujio huu, Mungu wangu na baba yangu mfalme, tunapokuwa kwenye hii familia Baba, tunaomba neema yako na utukufu wako Mungu ukadhihirishe, nguvu yako ikasimame, utukufu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamwombea huyu dada, Bwana mfalme wa falme, tunamwombea pia pamoja na familia, tunamwombea na mume wake kwa jina la Yesu. Mungu waachilie ulinzi kwenye familia, kila mateso, kila roho za kila aina zinazoinuka kwenye nyumba hii, kwenye nyumba hii, kwenye familia hii, tunapiga kila ngome za giza, roho za kuzimu hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
No, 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 no.
Ninavunja kila mikataba yote ya kila aina kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaachilia neema yako na utukufu wako, tunaachilia nguvu yako ya ajabu, tunaachilia neema kuu, e Bwana Baba, tunaachilia ulinzi wako kwenye nyumba hii, katika familia hii.
No, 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 no.
Mungu linde mtumishi wako huyu, linda familia hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Amina. Unamekula chakula cha mume wangu na hujanawa.
Wewe
Hapo umemleta mchungaji kuniombea.
nilikuwa ninakuamini. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe ni nyingi mdomoni, kumbe una hata na matendo. Umekuja kwa ajili ya kuniaibisha mimi.
No, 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 no.
Eti
Samahani mchungaji.
hapa hakuna cha samahani, umeniaibisha. Ndio tunavyofundishwa hivi. Tunafundishwa hivi.
Haya nilikuwa napitia mchungaji.
Vingine sio tunamsingizia shetani, vingine sisi wenyewe ndio tunafanya vile. Eti shetani wakati mwingine atatukataa kwamba mimi sio mimi ni yeye mliyefanya haya.
No, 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 no.
Sasa nikwambie kitu. Mimi kuanzia leo sikutambui kwamba wewe ni mshirika wangu na mzee wa kanisa. Sikutambui tena kwamba ni mzee wa kanisa wangu. Kuanzia leo tunapotoka hapa kila mmoja awe na njia yake kanisani, sikutaki ukanyage tena. Kwa sababu umeniaibisha, umeniaibisha hata neno la Mungu, umeniaibisha Kristo, umemwaibisha, umemvua waziwazi hapo.
Naomba unisamehe. Mablai, naomba unisamehe.
Ah, hapana, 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 umeniaibisha.
Mchungaji, naomba unisamehe. Naomba nisamehe.
Umenivua. Sasa mimi napita wapi?
Mchungaji, sikia. Mchungaji, naomba Mablai, naomba ishie hapa. Sawa. Naomba unisamehe.
No, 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 no.